Radhiyallahu anha, Allah amridhie mama huyo. Mtume alimwambia huyu mama, da'i salata, acha kuswali, usiswali, qadra al-ayami allati, kiasi cha zile siku ambazo kunti, ulizokuwa wewe, tahidhina fiha, ukikaa kwenye hedhi kwenye siku hizo. Kimaliza ightasili, alafu koga, wasalli, na uswali. Tasili wasalli. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Nasema jambo la tatu, inqitai alhaidhi wan nifasi, ni kukatika hedhi na nifasi, ikimaliza watu wakoge. Likauli llahi taala, kwa kauli ya Allah mtukufu aliposema, wala takrabuhunna, siwakurubie hao kina mama wanapokuwa katika siku zao, hata yutuhurna, mpaka wakoge. Fa idha tataharna, wakishakoga, faatuhunna, waendeeni hao, min haithu amarakumullahu, katika ule utaratibu aliyoamrisha Allah kuwaendea. Kwa hiyo aya hii inatuonyeshea kwamba wanatakiwa wakoge, hata yatuhurna, basi inatakiwa wakoge. Lakini pia walikauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na pia kutokana na kauli ya Mtume rehma na amani juu yake, li Fatima binti Hubaishi, aliyoisema kumwambia Fatima binti Hubaishi radhiyallahu anha, Allah amridhie. Huyu mama alikuwa anatokwa na damu ya ugonjwa, akenda kwa Mtume akaulizia, Mtume akamwambia dai salata, acha kuswali, qadara alayami, kwa mujibu wa masiku, allati, ambayo kunti, ulikuwa wewe, tahidhina fiha, ukipata hedhi kwenye masiku hayo. Yani hadithi inatufundisha kwamba mwanamke ambaye alikuwa anapata haidhi kisawasawa, kisha baadaye ikatokezea ugonjwa wa kupatwa istihadha ya kutokwa na damu pasi na mpangilio, basi anarudi katika asili ya nyuma alivyokuwa akikaa. Ndo kama huyu anaambiwa kaa kiasi kile ambacho ulichokuwa ukikaa katika hedhi. Kwa hiyo atarudi nyuma kabla haujatokea ugonjwa huu wa kupata istihadha. Alikuwa kawaida akikaa siku ngapi hedhi yake? Kama alikuwa kawaida anakaa siku 6, basi kila mwezi atakaa siku zake ngapi? 6. Tena kwa mujibu wa utaratibu ulivyokuwa unakwenda. Kama ilikuwa siku 6 zile anazipata mwanzo mwanzo wa mwezi, basi kila mwanzo wa mwezi atakaa siku 6. Au alikuwa akipata siku 6 katikati ya mwezi, basi atakaa siku 6 katikati ya mwezi kila mwezi. Alimradi hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kwa mtu kama yule ambaye ugonjwa ulimtokea baadaye, halafu akawa hajui hedhi yake iko vipi. Halafu ightasili wasalli, halafu baada ya hapo koga. Kuna amri ya Mtume, ightasili wasalli, koga na uswali, kwa maana ikikaa ikimaliza hizo siku zenyewe. Muttafaqun alayhi, hadithi wameafikiana Bukhari na Muslim. Wa hadha, na hivi hadithi hii, wa in kana waridan fil haidhi, ijapokuwa hadithi hii imekuja kumzungumzia mwenye hedhi, haizungumzii nifasi, ingawa imekuja kuzungumzia haidhi, illa isipokuwa anna nifasa kal haidhi, isipokuwa nifasi nayo ni kama hedhi. Kwa hiyo haikutaja hedhi, yeye kataja vitu viwili kwamba jambo la tatu linalosababisha kukoga ni kukatika kwa hedhi na nifasi. Hadithi aliyoitoa inazungumzia hedhi, ndio anasema ijapokuwa hadithi hii inazungumzia hedhi, haizungumzii nifasi, lakini anna nifasa kal haidhi, ni kwamba nifasi ni sawasawa na hedhi. Hakusudii sawasawa na hedhi kiukaaji, kwamba na hedhi na nifasi siku 6 au 7, la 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 la, kwamba nayo ni damu ambayo ina hukumu kama damu ile ya hedhi. Damu ya hedhi ina hukumu ya kumzuia mtu kutokufanya ibada, basi na nifasi kadhalika inamzuia mtu kutokufanya baadhi ya ibada. Ndio akasema kama hedhi nayo tena biijma'i sahaba, kwa makubaliano ya masahaba wote kwamba hukumu ya hedhi na nifasi zinaenda sawa, tofauti ni muda tu. Fa in waladat, akijifungua mwanamke, wala mtaraddama, na akawa hakuona damu, yani kajifungua na damu hakuona, basi fakila, inasemekana alaiha alghuslu, basi pale pale ni wajibu wake akoge. Yani kajifungua tu, baada ya kujifungua damu hakuna, basi akoge pale pale.
Kwa maana atakuwa kaisha, madhal damu haipo. Wakila, na inasemekana la ghusla alaiha, anasema kajifungua damu hakuna, hakuna kukoga. Lakini hii jamani ni kila, anatakiwa akoge kwa ufupi. Walam yurid nasu fi dhalika, na haikuja dalili ionyeshealo hivyo. Walam yarid nasun, haikupokelewa nasu, yani dondoo, fi dhalika, inayoonyeshea jambo hilo. Arabii, jambo la nne linalowajibisha kukoga, almautu, ni kifo. Akifa mtu basi ni wajibu akoshwe, maana sio akoge, hawezi kukoga mwenyewe, akoshwe. Idha mata almuslim, atapokufa muislamu, wajaba taghsilihi, itawajibika kumkosha ijma'an, tena kwa makubaliano ya maulama wote wanakubaliana katika hilo. Ala tafsilin, lakini ukogaji huo au ukoshwaji huo unakoshwa ala tafsili alati, kwa ufafanuzi huu ufuatao, fi maudhihi, ambao utatajwa katika sehemu yake ya mambo ya kukosha maiti, hayo itatajwa hapa. Lakini kwa ufupi, akifa mtu pia nao ni wajibu kukoga au kukoshwa, sio kukoga. Alkhamisu, jambo la tano, alkafir idha aslama, kafiri naye akisilimu tu pale basi anatakiwa akoge. Alkafir idha aslama, kafiri akisilimu akoge. Idha aslama alkafiru, ataposilimu kafiri, yajibu alaihi alghusla, itawajibikia kwake kukoga. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi Abi Huraira Allah mridhie. Anna Thumamata al-Hanafi, anasema hakika huyu Thumama al-Hanafi usira, alitekwa. Usira, alitekwa, akawa ni teka asire. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani juu yake, yaghdu ilaihi, anamuamkia mapema. Na ilikuwa kipindi kile jamani, teka akipatikana au mtu yoyote anakosa, basi anafungwa gereza, ni msikitini. Pale msikitini mtume kateremsha mabanda hivi, kwa hiyo likipatikana teka pale ndio linafungwa pale, linabakia pale. Si leo msikitini ni kuswalia tu basi. Kwa hiyo ikawa mtume asubuhi, kila siku asubuhi mapema anakwenda kwa ule Thumama kumuangalia vipi na kumpa dawa, bado wewe hujataka kusilimu bado. Wakana nabi sallam yaghdu ilaihi, alikuwa mtume anamuamkia mapema yule bwana. Fayakulu, halafu mtume anamuuliza hivi, ma indaka ya Thumama, kitu gani ambacho unacho Thumama mpaka sasa bado unaendelea na chuki zako zile zile za kuchukia Uislamu? Fayakulu, Thumama akasema hivi, intaktul, ikiwa utaua, kwa maana ya kuniua mimi, taktulu dha damin, basi utamuua mtu ambaye ana damu, kwa maana mwenye watu ambao watadai damu yao, watadai kisasi. Intaktul, ikiwa Muhammadi utaua, kwa sababu teka akikamatwa kuna choice tatu, kuna kuuliwa moja kwa moja, au kuna kubadilisha teka, au kuna kukombolewa kwa kulipia fidia mwenyewe, anatoa fidia anajikomboa, kwa kutegemea kiongozi wa Kiislamu atachagua lipi. Sasa anamwambia intaktul, ikiwa utaua, taktulu dha damin, basi utamuua mtu mwenye damu, kwa maana mwenye watu ambao watakuja kudai damu yao, kwa maana watakuja kufuatilia kisasi kwa ufupi. Lakini wa intamnun, na kama ukifanya ihsani ya kuniachia, tamnun ala shakiri, basi utakuwa umemfanyia ihsani mtu ambaye mwenye shukurani sana, atakushukuru sana, sio mtu ambaye hana shukurani. Wa in turidil mala, na ikiwa Muhammadi wataka mali ndo nitoe mali uniachie, basi nu'tika minhu, tutakupa katika mali hiyo, mashita, utakazo, sema tu kama wataka nitoe kiasi gani, watu wangu mimi na watu watakuletea ili nitoke. Tuko jamani. Wakana ashabu rasuli sallallahu alaihi wasallama, na walikuwa masahaba wa mtume rehma na amani juu yake, yuhibbuna alfidaa, walikuwa wanapenda kwamba mateka watoe nini? Fidia. Maana unajua tena uchumi walikuwa wao wanapenda kwamba yule teka asiuawe, atoe kitu, atoe fidia ili mali iingie katika Uislamu, ifaidishe Uislamu. Wao wakawa wanapenda sana alfida. Wayakuluna, na walikuwa wakisema kumwambia Mtume, ma nasnau bikatli hadha, Tutakuwa tumefanya nini tukimuua huyu? Si tumepata nini hasa? Ma nasna'u, tutakuwa tumefanya nini bikatli hadha, kwa kumuua huyu? Kwa hiyo famarra alaihi rasulu sallama, siku hiyo akapita Mtume rehema kama kawaida alfajiri anapita. Fa aslama, yule bwana akasilimu. Aliposilimu fahallahu, Mtume akamfungua. Wa ba'atha bihi ila hait, akaenda naye mpaka kwenye hait, shamba Abi Talha, shamba la Abi Talha, ukuta yani senyenge ya shamba la Abu Talha. Kaenda naye mpaka kule, kuna kisima pale. Wa amarahu an yaktasila, akamuamrisha akoge. Fakhtasala, akakoga. Wa salla rak'ataini, na akaswali rakaa mbili. Alipokusha kukoga na kuswali rakaa mbili, faqala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallama, Mtume akasema, lakad hasuna islamu akhikum, kwa hakika umekuwa mzuri sana Uislamu wa ndugu yenu. Yani kasilimu na Uislamu wake umekuwa mzuri. Lakad hasuna islama akhikum, kwa hakika umekuwa mzuri sana Uislamu wa ndugu yenu huyu. Hadithi rawahu Ahmadi, imepokewa na Imamu Ahmadi. Wa asluhu inda Shaykhaini, na asili ya hadithi inapatikana katika shekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Ma yahrumu ala aljunubi, mambo ambayo yanaharamika kwa mwenye janaba. Ma yahrumu, mambo ambayo yanaharamika ala aljunubi, kwa mwenye janaba. Mtu akiwa na janaba kuna mambo yanamharamikia. Ni yepi? Tutayaona hapa. Yahrumu ala aljunubi ma yati, yanaharamika kwa mwenye janaba mambo ambayo yati yafuatayo. Jambo la kwanza, as-sala, mwenye janaba ni haramu kuswali. Pili, at-tawafi, kutufu katika Kaaba. Jambo la kutufu katika Kaaba mtu mwenye janaba ni haramu. Waqad taqaddamat adillatu dhalika, na zilishatangulia dalili ya mambo hayo. Fi mabhathin, katika tafiti tulipokuwa tunapekua, ma yajibu lahu aludhu, mambo yanawajibisha kutia udhu, tulisoma hapo nyuma kama mnakumbukumbu dalili za mambo mawili haya, kwamba mwenye kuswali hatakiwi kuwa na janaba, wala kutufu hatakiwi mtu atufu akiwa ana janaba. Dalili hizo tulishaziona kwenye mlango huo uliopita nyuma. Lakini jambo la tatu ambalo linaharamika kwa mwenye janaba, masul mushaf, kugusa msafu, wa hamluhu, na kuuchukua pia. Wa hurmatuhuma, na uharamu wa mambo mawili haya ya kugusa msafu na kubeba, uharamu wake muttafaqun alaiha, wameafikiana juu ya jambo hilo, baina al-aimma, kati ya maimamu wote. Walam yukhalifu fi dhalika, na hakuna aliyekwenda kinyume na msimamo huo wa kwamba ni haramu kufanya hivyo, ahadun mina sahaba, hata mmoja katika masahaba hayuko aliyepinga hilo. Wote wamekubaliana kwamba mtu mwenye janaba ni haramu kugusa msafu au kuchukua msafu. Lakini wajawaza Daudu, amejuzisha Daudi, bila shaka Daudi Nakhai huyu, wa Ibn Hazmi, na Ibn Hazmi mwana wa chuoni Ibn Hazmi, hawa wao wamejuzisha liljunubi, kwa mwenye janaba, masul mashafi, kugusa msafu, wa hamluhu, na kuuchukua. Wao wameona hakuna uharamu. Walam yaraya, na hawakuona wawili hawa, bihima, kwa mambo hayo mawili, kubeba msafu na kugusa, wao hawakuona baasa kwamba kuna ubaya wowote katika hilo. Dalili yao nini? Istidlalan, kwa kutolea dalili, bima jaa fi sahihaini, kwa kile kilichokuja katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, kwamba kuna hadithi imekuja inasema anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani juu yake, ba'atha ila Hirqal kitaban, Mtume ba'atha alipeleka ila Hirqal, kwa yule mfalme akiitwa Hirqal, alimpelekea kitaban, barua. Kipindi kile Mtume anaandika barua kwa wafalme wa kikafiri wale. Sasa alipompelekea barua Hirqal, fihi, ndani ya barua ile kulikuwa kuna maneno haya, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Ikaendelea ila anqala, mpaka Mtume akasema kwenye barua ile, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Ushahidi wao ni huu kwamba katika ile barua Mtume aliandika, aliandika bismillahir rahmanir rahim, na hiyo ni Qur'ani, sawa eh? Ingawa kuna ikhtilafu za maulama, lakini si ikhtilafu ya kwamba si Qur'ani, si aya. Wote wakubali kwamba ni aya, tofauti kwamba ni aya katika sura gani. Wengine wakasema bismillah ni aya katika suratul Fatiha, wengine wakasema bismillah ni aya katika suratu An-Namli, wengine wakasema ni aya katika kila sura, alimradi kuna ikhtilafu, lakini wote wakubaliana kwamba bismillah ni aya. Lakini pia baada ya bismillahir rahmanir rahim ikafuata aya ila an qala, Mtume akasema neno kwenye barua mpaka akasema hivi, kul, waambie hao, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, taalau, njoni tulifanyie kazi, ila kalimatin, kwenye lile neno ambalo sawaim bainana wa bainakum, ambalo ni sawasawa kati yetu na kwenu, yani kwetu lipo na kwenu lipo. Neno gani hilo? Alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimuabudu yoyote isipokuwa Allah. Kwenye Taurati iko hivyo, kwenye Injili iko hivyo, kwenye Zaburi iko hivyo, kwenye Qurani pia iko hivyo. Basi njoni katika kulifanyia kazi neno hili, tulifanyie kazi ambalo sawaim bainana wa bainakum, ambalo liko sawasawa kwetu na nyinyi. Neno gani? Alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimwabudie yoyote isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe na kitu chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dha, wala wasiwafanye baadhi yetu baadha, kuwafanya wengine arbaban, waungu, min duni Allah, kinyume cha Allah. Fa in tawallau, wakikataa kukujibu hilo, fakulu, waambie Muhammad, shahadu, shuhudieni, bi anna muslimun, ya kwamba sisi ni Waislamu, ni wenye kunyenyekea. Sasa hoja yao kwamba barua imeandika nini? Imeandikwa aya ya Qur'ani. Qala Ibn Hazmi, Ibn Hazmi akasema, fahadha Rasulullah, huyu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'atha kitaban, amepeleka barua, wa fihi, na ndani ya barua yake, hadhihi alaya, iko aya hii. Tena barua hii inakwenda wapi? Ila nasara, kwa manasara. Wakad aikana, tena mtume alipeleka akiwa anayakini, annahum, ya kwamba wao, yamasuna hadha alkitabi, watashika barua. Sikawapelekea kusudi kwa na kwamba wataishika na watafungua na watasoma, kwa sababu ndo kawapelekea maksudi. Kwa hiyo ina maana hoja ya Ibn Hazmi kwamba ikiwa Mayahudi au Manasara wampelekewa barua, barua ambayo imeandikwa aya za Qur'ani, wao wanafananisha kwamba mwenye janaba ni sawa sawa na Yahudi na Nasara tu. Kafiri kisheria si hagusi msafu, au sio? Lakini mtume kawapelekea barua, kwa maana wanagusa na wanasoma. Kwa hiyo Ibn Hazmi hapa wao wakaona wakalinganisha mwenye janaba kwamba yuko sawa sawa na nani? Hadathi yake ni kama lile kafiri. Sasa ikiwa kafiri kaweza kushika, tena Muislamu vipi asishike? Eti kwa sababu ana nini? Ana janaba. Sijui tuko pamoja hapo? Wao walivyoona ikiwa kafiri kapelekewa barua, ndani ya barua zimeandikwa aya za Qur'an, na mtume barua hiyo ana uhakika kwamba yule ampelekee ni kafiri, na kwa maana ya kwamba ataikamata na ataifungua na ataisoma, kwa sababu ndo kampelekea, basi kuonyesha kwamba hakuna tatizo. Sasa ikiwa kafiri mfaa kukamata na kusoma, Muislamu isifae vipi? Kwa wakaona oh, Muislamu hataki na janaba, ashika na anakamata anabeba, songa mbele. Tuko pamoja eh? Ibn Hazmi na Daudi eh? Daudi Dhahiria bila shaka eh? Hawa ni watu wa madhhabu yanaitwa Mu'tazila eh? Kuna dhehebu linaitwa Mu'tazila. Wengi wetu hatujui maana ya Mu'tazila, tunaelewana? Ambalo dhehebu hili muasisi ni Ibn Hazmi, lakini limekuja kutangazwa na Daudi Dhahiria, ndio alokuja kalitangaza likawa mashuhuri sana. Kwa jina jingine inaitwa, utasikia Ahlu Dhahiria. Na nini Mu'tazila, kama tunavyofahamu twafahamu tofauti. Ameitwa Mu'tazila ni kutokana na kesi ambayo ilitokea kati yake yeye huyu Ibn Hazmi na shekhe wake.
Katika darasa siku moja shekhe wake alisomesha jambo, Ibn Hazmi katika akili yake akaliona liko kinyume na vile ambavyo shekhe wake anasema. Kwa hiyo kukawa kama kuna mjadala baina ya Ibn Hazmi na shekhe wake. Tunafahamiana eh? Mjadala siku ya kwanza ukaenda haukufika mwisho, siku ya pili haukufika mwisho, siku ya tatu wanafunzi wenzake Ibn Hazmi wakamweka chini, wakamsikiliza, acha kupiga piga maso na kujadiliana sana, watu haribia muda, tunataka tusome sisi, hatusomi. We leo ya tatu bado unakwenda unabishana na mwalimu tu, hatusomi sisi. Ibn Hazmi akaona basi leo nisishindane naye. Basi siku ile darasani akajiweka nyuma ya nguzo hapo, kajificha yani Ibn Hazmi. Shekhe alipokaa darasani akauliza, yuko wapi Ibn Hazmi, atakaendelee mjadala wao. Wanafunzi wakaambia Ibn Hazmi kad i'tazala anil mas'ala, kad i'tazala anil mas'ala, yani amekubali. I'tizal maana yake ni kujitoa Kwa maana kakubali kushindwa kwa maana Kwa hiyo darasa hiki basi toka siku ndo akaitwa Mu'tazila, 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 kwa maana Mu'tazila yani aliyekubali, aliyejitenga, aliyeachana na kujadiliana na nani? Sheikh. Lakini tukisikia Mu'tazila tunaona kama kitu kimoja kibaya sana, Mu'tazila yani kama labda dude baya baya hivi, kumbe i'tizali an mujaladati ma shaykhihi ni kujitenga, kukubali kujishusha, kukubali kushindwa, kujadiliana na nani? Na shekhe wake. Tuko pamoja nafikiri. Kwa mpaka leo tena lile dhehebu laitwa Mu'tazila eh? Mu'tazila, Mu'tazila. Sisi tunaona kama ntusi, mtu akitaka kutusi akwambie we Mu'tazila we. Kisha kutusi. Haya. Kwa hiyo wao wameona dalili yao ni hiyo, tumeifahamu nafikiri jamani. Lakini wa ajaba aljamhur, jamhuri wakawajibu hawa na dalili yao hiyo. An hadha jamhuri ulama wakajibu kumjibu Ibn Hazmi na wenzake bi anna hadhihi risala, wakajibu kwamba barua hii aliyoipeleka wala mani'a min masi, wala hatukatai kwamba inaguswa, mashtamalat alaihi min ayati, kutokana kile kilichokusanywa ndani yake na aya min alquran za Qur'ani, karrasail, ile ni sawasawa na barua tu, wa kutubu tafsiri, vile vile ni sawasawa na vitabu vya tafsiri, wal fiqhi, na ni sawasawa na vitabu vya fiqhi, kwa maana ile haitwi Qur'ani, haitwi Qur'ani, haitwi msafu, kwa sababu Qur'ani hasa kihukumu ni ile ambayo iko pure, haijachanganywa na maneno. Twaelewana eh? Lakini ikiwa kumeandikwa kitabu, lakini ndani ya kitabu mtu anaandika maneno yake alafu analeta istishhadi ya kuweka nini? Aya. Analeta maneno alafu analeta istishhadi ya aya. Ile haijaitwa Qur'ani, inaitwa sherehe. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo ile maulama wote wanakubali kwamba haina shida kushika wala haitwi Qur'ani. Kwa hiyo barua, kwa sababu utaandika maneno yako ya barua, ila utatia na baadhi ya aya. Ar-rasail hizi hazijakatazwa kushika. Hili ndio jawabu alilojibiwa eh? Ya kwamba sawa, mtume kaandika barua kawapelekea, lakini barua ni sawasawa na barua ndo kama zilivyo, na ni sawasawa na vitabu vya tafsiri, au ni sawasawa na vile vitabu vya kifikihi ambao ndani yake vitakuwa vina mchanganyiko kati ya aya na nini na maneno mengine. Hii haitwi msafu. Ukitajwa msafu maana yake ni ile iliyokuwa haina sherehe, lakini ambayo kumeandikwa aya alafu kwa sherehe hapa, kuandikwa aya kwa sherehe, hiyo haina hukumu hiyo, hiyo anashika mtu, na ndiyo aliyoipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupeleka Qur'ani tupu. Tunafahamiana eh? Hoja hiyo wanajibiwa hivyo wa kutubi tafsiri wal fiqh wa ghairiha. Fa inna hadhihi, kwani hakika hii kama hii barua hiyo tafsiri yenye sherehe sijui vitabu vya fikihi, fa inna hadhihi, hakika vitu hivi, la tusamma mushafan, haviitwi msafu, na kuwa haviitwi msafu, wala tuthbitu laha hurmatuhu, na hakuthibiti uharamu wake kushikwa. Mtu akiwa na janaba kitabu cha fikihi anaweza akashika, mtu akienda janaba hata msafu wa tafsiri anaweza akashika. Tunaelewana sijui eh? Haya, hilo lilikuwa jambo la tatu.
Jambo la nne ambalo ni haramu kwa mwenye janaba, qiraatul Qur'ani, kusoma Qur'ani. Ile ilikuwa ni kushika na kugusa, kubeba na kugusa. Tatu ni qiraatul Qur'ani, kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba haitakiwi, ni haramu. Yahrumu ala junubi, inaharamika kwa mwenye janaba an yakra shay'an min alqur'ani, kusoma chochote katika Qur'ani, inda aljamhuri. Lakini kwa upande wa jamhuri ulama, kuna wengine wanakataa, wanasema mtu aweza akiwa na janaba kama walivyosema kwamba watu ashika msahafu basi pia na kusoma anaweza vipi kusoma. Wapo waliosema hivyo, lakini jamhuri ulama wanaona kwamba haifai kusoma Qur'ani. Na tukisema jamhuri manake waliokuwa wengi zaidi, wao wanaona haifai. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Ali radhiyallahu anhu, kutokana na ushahidi wa hadithi ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume rehma na amani juu yake, kana Mtume ilikuwa la yuhujibuhu, hakuna kinachomzuia yeye anil Qur'ani, kutokana na kusoma Qur'ani, shay'un, jambo lolote lilikuwa halimzuii kusoma Qur'ani, laisa aljanaba, isipokuwa janaba. Lakini mengine yalikuwa hayamzuii kusoma Qur'ani, asoma Qur'ani. Anasema kwamba kana, alikuwa Mtume, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakika Mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa la yuhujibuhu, hakimzuii yeye anil Qur'ani, kusoma Qur'ani, shay'un, chochote, laisa aljanaba, isipokuwa janaba ndo likimzuia. Kwa hiyo kuonyesha kwamba mtu akiwa na janaba hasomi. Hadithi hii rawahu ashabi sunani, imepokewa na watu wa sunna, yani wale Ibn Majah, Nasai na wenziwe. Wasahahahu at-Tirmidhi, na akasaisha Imam Tirmidhi wa ghairuhu, na wengineo. Qala al-Hafidh bin fi al-Fath, akasema Hafidh bin Hajar bila shaka katika Fath al-Bari akasema wadhaafa ba'dhuhum, wamedhoofisha baadhi yao, baadhi ruwatihi, kuwadhoofisha baadhi ya wapokeaji wa hadithi hii. Kwa maana hii hadithi wameona kwamba si sahihi, baadhi ya marai wake ni dhaifu. Lakini walhaqu, anasema Hafidh bin Hajar anasema, lakini kilichokuwa cha haki annahu, ni kwamba hadithi hiyo min qabili alhasani, iko katika kundi la hasan, sio dhaifu. Kwa hiyo kama ni hasan inafaa kutumiwa, ni hoja, yasluhu lilhujja. Kwa kuwa ni hasan, kwa hiyo yasluhu lilhujja, ni vyema kuitumia kama hoja, inakubalika. Lakini ukiacha hiyo, wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Ali huyo radhiallahu anhu, kala pia amesema raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nilimuona Mtume rehma na amani juu yake, tawadhaa, akitawadha, thumma qaraa shay'an min alqurani, kisha akasoma kitu fulani katika Qurani, thumma qala, kisha akasema hakadha, kama hivi, liman laisa bijunubin, kwa yule ambaye hana janaba afanye kama hivi, yani kama alifanya katia udhu alafu ndo akafanyaje, akasoma. Akasema kama hivi, liman laisa bijunubi, ni kwa yule ambaye hana janaba. Akaendelea kusema fa ammal junubu fala wala aya, ama mwenye janaba fala, asije akasoma, wala aya, hata aya moja asisome. Kwa hiyo ushahidi wa pili ni huo. Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Abu Ya'la na Abu Ya'la, wa hadha lafdhuhu, na hili ni tamko lake Abu Ya'la. Qala al-Haythami, amesema Ibn Hajar al-Haythami, rijaluhu mawthuqun, vijana wake waliosimulia hadithi hii ni madhubuti, ni waaminifu. Qala Shaukani, akasema Imam Shaukani, fa in saha hadha, ikiwa itakuwa imesihi hadithi hii, salaha, basi itakuwa vizuri, listidlali bihi, kuitumia dalili hadithi hii, ala tahrimi, juu ya uharamu wa kusoma Qur'ani, ikiwa itakuwa sahihi. Ama alhadithi alawwal, akasema ama ile hadithi ya mwanzo ile, falaisa fihi, anasema Shaukani, hakuna ndani ya hadithi ile ma kitu ambacho yadullu ala tahrimi, kinachoonyeshia uharamu kwenye hadithi ile, hata iwe sahihi, hakuna dalili inaonyesha nini uharamu, kwa sababu hadithi imekuja kwamba Mtume ilikuwa hakuna kinachomzuia yeye isipokuwa nini? Janaba. Hapana kilichokimzuia yeye isipokuwa nini? Kusoma Qur'ani isipokuwa nini? Janaba. Sasa maneno yalivyokuja hayajaonyesha kuwa ni haramu kisheria.
Kwamba inawezekana ikawa yeye mwenyewe tu alikuwa hapendi kushika hivyo kufanya hali ya kuwa na nini, ana janaba, kwamba Mtume hakukuwa na kitu ambacho kikimzuia kusoma Qur'ani isipokuwa ni janaba. Hii Imam Shaukani anaona kwamba haijaonyesha uharamu, imeonyesha tu kwamba Mtume yeye alikuwa akiwa na janaba, alikuwa akizuiliwa kusoma, alikuwa hasomi. Tunaelewana? Lakini hii ya pili anasema hii kweli inaonyesha nini? Uharamu, kwa sababu imekuja wazi kwamba kati ya udhu akasoma, halafu akasema hivi ndivyo atakiwae yule ambaye hana janaba, halafu akaika wazi ama mwenye janaba fala tena wala aya, hata aya moja sisome. Hii yaonyesha uharamu kweli. Sawa jamani? Kwa nini? Lianna ghayatahu, kwa sababu upeo wake ile ya kwanza ni kwamba anna nabia sallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, taraka alqiraa, ameacha kusoma Qur'ani hala aljanaba, katika hali ya kuwa na janaba akaacha kusoma. Sasa kuacha haijaonesha uharamu, yaonekana umeacha wewe mwenyewe kwa jambo lako jingine. Wa mithluhu, na mfano wa kama hadithi kama hiyo, la yasluhu, haiwi vyema, mutamassikan, hata kushikamana nayo lilkaraha, hata kushikamana nayo kutoa dalili ya umakuruhu pia haikai vizuri. Ile ya mwanzo wachilia mbali kuonyesha uharamu, nani Shaukani anasema kwamba dalili hile haiwi nzuri hata kuishikilia ukaona kwamba ni dalili ya kusema makuruhu, pia anasema haiwezi kukaa vyema ikawa ni dalili ya kusema makuruhu, pia haikai. Jamaa tumfahamu uzuri eh? Hajakataa kwamba ni haramu kusoma Qur'ani eh? Kakubali, lakini kwa hadithi hii ya pili, kwa sababu ndio iliyoweka wazi. Lakini hii anasema la yasluhu mutamassikan lilkaraha, yani haiwi vizuri hata kuishikilia kwa hoja ya umakuruhu. Fakaifa yastadillu, tena vipi utumie dalili bi hadithi hiyo ala tahrimi, juu ya uharamu, ndio zaidi haifai eh? Intaha hadithi, maneno ya Shaukani yameishia hapa. Wa dhahaba al-Bukhari wa Tabarani, amekwenda katika msimamo Imam Bukhari na Tabarani wa Daudu na Daudi wa Ibn Hazmi, Daud ibn Hazmi ila jawazi alqiraa. Hawa wao wameona kwamba yajuzu kusoma Qur'ani liljunubi, hata kwa mwenye janaba. Imam Bukhari, Abu Daudi, Ibn Hazmi, tuko pamoja eh? Hao wanaona kwamba inafaa kusoma Qur'ani mwenye janaba. Qala al-Bukhari, akasema Bukhari, qala Ibrahim, amesema Ibrahim, la ba'asa, hakuna ubaya, an taqra al-haidha al-aya, kusoma hata mwenye hedhi kusoma aya japo mbili tatu, hakuna ubaya. Mwenye hedhi sasa na janaba jamani eh? Walam yara, na akasema bwana huyu Ibrahim kwamba hakuna ubaya mwenye hedhi kusoma al-aya, aya fulani hivi. Tena walam yara, wakasema hakuona Ibn Abbasi hakuona Ibn Abbasi sahaba huyo, bilqiraati, kusoma liljunubi, kwa mwenye janaba, ba'san, hakuona ubaya. Ina maana wao hoja yao hii imetoka kwa nani? Msimamo huu umetoka kwa sahaba Ibn Abbas, huwa kwamba mwenye janaba, mwenye hedhi aweza akafanyaje? Akasoma. Tena wao walivyojuzisha tofauti na wale watu wa jamhuri eh? Maana jamhuri wamejuzisha kusoma hata mwenye janaba hata mwenye hedhi, lakini kwa dharura. Tunaelewana? Hawa wao wanajuzisha hata si kwa dharura, kawaida tu kwamba mwenye hedhi mwenye janaba anasoma kama kawaida. Lakini jamhuri wao wamekataa kwamba hakuna kusoma watu hawa ila kwa dharura. Dharura kama ipi? Kwa mfano, mtu anapotaka kulala halali kama ng'ombe, binadamu Muislamu tupo eh? Lazima asome sura za kulalia. Sasa pale ni dharura, inachukuliwa pale kama hasomi Qur'ani, inakuwa kama ni dua, kama ni adhkari, na kusoma adhkari na kusoma dua. Haikatazwi mtu kwamba akiwa na janaba asisome adhkari, asisome dua. Tunaelewana eh? Au siku nyingine Muislamu aweza akaingia akakutana na mazingira mabaya sana, akahisi sasa balaa inakuja, inabidi sasa asome, asi atasoma. Tunafahamiana eh? Si mmenielewa hapo?
Kwa mfano pengine mtu aweza akaenda sehemu akahisi mazingara hivi ana kama yataka kumwangusha hivi, basi akabidi asome kufukuza yale mazingara, ni dharura. Tupo eh? Au akasema mfano mwenye hedhi au mwenye hedhi, lakini wakasema mwenye hedhi kwa mfano anahifadhi Qur'ani. Sasa anahisi kwamba sura yake atafanyaje? Ataisahau. Mpaka akimaliza siku za kutoka hedhi atakuwa kasahau. Basi wakaona dharura, aweza akafunguliwa hivi akasoma. Jamhuri eh? Lakini hawa wao wakasema kwamba mwenye janaba, wao wakakubali mwenye hedhi, hata mwenye janaba anasoma kikawaida. Anasoma kikawaida. Tena kwa mwenye hedhi wakaona ndio zaidi yeye, kwamba yeye ndio zaidi aweza akasoma kuliko hata mwenye janaba. Na hoja yao nini? Kwamba kwa sababu mwenye janaba yeye hata akizuilika kusoma Qur'ani ataka mwenyewe. Kwa sababu janaba kulitoa kazi rahisi, si kulitoa mara moja tu ukasoma au lina mganda mtu. Ni jambo ambalo liko kwenye hiari yake mwenyewe, hakuna uzito. Lakini hedhi haiko kwenye mamlaka yake yeye. Hawezi kusema ngoja nikakoga, mpaka muda ufike. Kwa hiyo ina maana siku zote hawezi kushika. Basi huyu yeye kwa kuwa jambo ambalo si la hiari yake, basi yafaa zaidi yeye afanyeje? Asome. Jamani, kuna ugomvi mkubwa huo eh? Lakini niseme kwanza, niseme astaghfirullah, nimetamka neno ugomvi. Si ugomvi, wao hawajagombana, ikhtilafu. Hawana ugomvi wao, maana wao hawagombani jamani, maulama si yeye ndio tuwagombana. Wao walikuwa hawagombani. Kila mmoja anapiga hoja yake alivyoona yeye anazungumza, lakini hana ugomvi na nani? Na mwenzake ambao kaenda kinyume na yeye. Hawana ugomvi. Na kwa hiyo msimamo huu umechukuliwa kwa nani? Ibn Abbasi, yule ambaye ameitwa Hibrul Umma, ambaye sahaba aliombiwa dua na Mtume, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu ta'wila wa tafasil. Ndiyo walikochukua Imam Bukhari, walikochukua huyo Ibn Hazmi na wenzi wao. Ndio maana tukasema kwamba katika dini hii hata ukimuona mtu kenda na msimamo mwingine ambao wewe uhisi kwamba huu msimamo siwo, basi usimdharau, usimtukane, usimkejeli, utaingia shidani. Maana tuseme kwa jambo kama hili kwetu geni tupo Mie sikufichini, mie mwenyewe nikikuta mada kama hizi kama nasomesha, basi huwa napata gagaziko. Yaani hukaribia kusema kama angalikuwa tu wanaweza wakanielewa, niwaambie hapa jamani turukeni. Lakini nitakuwa sieleweki nikiambia hapa tuacheni. Wajua kwa nini? Saidina Ali karramallahu wajhahu kuna maneno alisema na sahaba wenzake, alisema mtu yoyote ambaye atazungumza maneno kuwazungumzia watu ambao maneno yale hayaingii kwenye akili zao, basi akileta fitna yeye ndiye atakuwa wa kulaumiwa. Na maneno mengine wakasema hadithi natha bima ya'lamuna, wahadithieni watu, wazungumzieni watu kwa yale wayajuayo, si ndio? Sasa jamii yetu ya Kiafrika Mashariki tunayoyajua sisi, mtu akiwa na janaba na hedhi ni haramu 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 mara 200 kugusa au kusoma. Hilo ndio lilokuwa lajulikanwa. Ukilisema ile jingine ni jambo geni. Watu kwanza lazima wakushangae kwamba hili limeanza lini, kumbe lipo zamani eh? Sasa unaweza ukaleta vurugu, watu wakaona na ikawa pengine ni sababu ya kuwafukuza darasani, wakasema wale si wale watu wa msikiti ule, sijui kama si ndo wale Ahmadia. Wanasema ati mwenye hedhi ashikeshike tu akamate msafu asome, maana tena mtu atakuza anavyotaka mwenyewe kukuza. Wanasema mtu akienda naba akiwa na nini anaogelea tu akamata Qur'ani akajisomea akashika akakumbatia, si ndio jamani? Ikawa ni sababu ya kuwafukuza watu mpaka darasani tukaona kumbe pale tuliambiwa kheri zamani ndio wale inaonekana. Ndio maana kwamba yani mada kama nikizikuta mimi huwa nakaribia kusema, huwa napata shida sana, sikufichini napata shida. Nasema lakini nitakwenda kueleweka. Lakini siyasemi mie, mimi nanukuu tu.
Sasa mkiwa hamkunielewa hiari yenu wenyewe, mtanionea mie. Mimi nanukuu na nyinyi mna vitabu mwayaona kwamba hayo maneno yameandikwa na yapo. Sina sio yameandikwa, ndivyo yalivyo ukiyafuatilia. Kwamba ni maulama wala huwezi kuwadharau. Hebu mdharau Bukhari kwa mfano. Bukhari, Ahlus Sunna Jamaa sote tunamjua Bukhari ni nani, au sio? Sasa kienda msimamo huu. Mdharau Abu Daudi, lakini wote cha mtoto. Mdharau Ibn Hazmi cha mtoto. Mdharau Ibn Abbas, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ni katika ahlu baiti Rasulillah. Utakuwa mpatia wewe kweli? Wewe tafuta tu panapo unapohisi akili yako, hapa nahisi pazito, fuata, lakini usikejeli mwingine ambaye kapita upande mwingine. Na kwa kweli fikhi kama jamani, ndio tukasema ndio nzuri za kusomwa. Nilisema kule mwanzoni kwamba hichi kitabu mtungaji ameandika kwa mapito ambayo wengi hawajapita. Watu wengi wanaoandika vitabu, mashehe wanaandika vitabu kwa mujibu tu wa dhehebu fulani. Kwa hiyo unaweza kusoma kitabu ukamaliza, lakini ukawajua hivyo ujuavyo, hujui vyengine. Yaani utaishi duniani kama kwamba hakuna kauli nyingine. Sasa siku ukija ukimkuta mtu waanza kumuona kama vile padri gani, kumbe hizo kauli zipo. Sasa huyu bwana yeye hatizami dhehebu, yeye kilichopo akisema. Kama kuna mtu kenda hivi atasema kuna wengine wankwenda hivi na shahidi zao ni huu. Tena we mwenyewe una hiari yako kuchagua wapi uende, maana una akili. Naam. Ibn Abbas huyo, walam yara Ibn Abbas bilqiraati liljunubi basa, hakuona Ibn Abbas bilqiraa kwa kusoma liljunubi kwenye janaba, hakuona basa kwamba kuna ubaya wowote. Haya, ushahidi wao nini na wao? Anasema wakana nabiyu, wana ushahidi wao kwa sababu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Si twaikumbuka hiyo hadithi ya Mama Aisha? Mtume alikuwa yadhkurullah, akimdhukuru Allah ala kulli ahyanihi, kwa hali zake zote, kwa maana akiwa yana janaba, akiwa hana janaba, akiwa kalala, akiwa yuko macho, akiwa kasimama, akiwa kakaa, akiwa katembea. Yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, akimdhukuru Allah katika hali zake zote. Sawa? Akimdhukuru Allah katika hali zake zote. Na wanavyokuja kwamba ikiwa ni kumdhukuru Allah, basi katika adhkari vile vile Qur'ani pia ni adhkari, na katika adhkari kubwa ni Qur'ani. Tunaelewana? Qala al-Hafidhu, akasema Hafidh bila shaka Ibn Hajar, taalikan, kwa kuitolea sherehe ala hadha hadithi hii, akasema lam yasihu inda al-musannaf, haikusihi kwa mtunzi wetu huyu, yaani Bukhari, shay'un, hakikusihi chochote min al-ahadithi alwarida fi dhalika, katika hadithi zilizosimuliwa katika jambo hilo halipo. Ai yani fi man'i, yani hadithi zilizosihi kuzuia aljunubi, kumzuia mwenye janaba, walhaidhu, na kumzuia mwenye hedhi, min alqiraa, kumzuia kusoma. Asema dalili hizo hazikuja sahihi kwake, hazikupokelewa. Wa in kana majmu'u, ijapokuwa mkusanyiko mawarada wa zile zilizopokelewa fi dhalika, katika hizo, takumu bihi hujja, zinasimama kuwa kama ni hoja inda ghairihi, kwa wengineo, lakini aktharuha qabilun litawili, hadithi nyingi katika wanazozitumia wale ambao wanazuia kusoma Qur'ani, hadithi zao hizo zinakubali kutaawiliwa. Tupo? Anasema hizo hadithi ambazo wanazitegemea wale wanaokataa kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba na mwenye hedhi, nyingi zao au zote zinakubali taawili. Taawili manake zinakubali kufasiriwa hivi na hivi. Na kisheria wanasema kuna kaida inasema idha dahala alihtimali batala istidlali, yani nasu yoyote ikishaingia ihtimali, uchukuliwaji wa kwamba hivi yaweza ikenda, lakini pia yaweza ikenda na hivi, Ikishaingia kwamba hivi yakubalika na hivi yakubalika, hiyo haifai tena kutolea dalili. Haifai kutolea nini? Dalili. Ndio kama vile kwamba ile ya mwanzo kwa mfano aloisema kwamba Mtume hakuna kinachomzuia yeye kusoma Qur'an ila janaba. Ndio kama hivyo imetiwa tawili, ikatawiwa kwamba ni kwamba yeye mwenyewe ilikuwa hapendi. Yawezekana ikawa hivyo, yawezekana ikawa hivyo, na pia yawezekana ikawa kinyume chake. Kwa hiyo inakwenda huku na huku. Kwa hiyo na dalili ikishaingia ihtimali ile kuwa hivi inakwenda na hivi inakwenda, inaitwa muhtamal, yani inabebeka huku na huku. Sasa kisheria ikishakuwa muhtamal, ndo anasema idha dahla alihtimali, dalili ikishaingia ihtimali, basi batala istidlali, inabatilika kutumika dalili. Kwa hiyo ndo hapa anasema Ibn Hajari yadhkuru, anasema wa kana an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, akimdhukuru Allah katika hali zake zote, kwa maana akiwa na janaba, akiwa hana janaba. Kwa hiyo walipochukulia hii akimdhukuru Allah, kusoma Qur'ani pia ni adhkari, nayo katika adhkari kubwa ni Qur'ani, kwa hiyo nayo inaingia katika adhkari. Qala al-Hafidh, akasema mwana wa chuoni Hafidh bin Hajari, taalikan ala hadha, kwa kuitilia taalika, yani kuitilia sherehe hadithi hii, akasema lam yasihu, hakuna hadithi iliyo sahihi inda almusannifu, kwa mtunzi wetu huyu, yani Bukhari, kwa Imam Bukhari, yani hakuna hadithi ambayo iliyosihi shay'un, hata moja, min alahadithi alwarida fi dhalika, miongoni mwa hadithi zilizosimuliwa zinazohusiana masuala ya kuzuia kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba na mwenye hedhi, hakuna hadithi iliyosihi. Ai, anakusudia fi man'i aljunubi, hakuna hadithi iliyosihi katika kumzuia mwenye janaba, walhaidhi, na kumzuia mwenye hedhi, min alqiraa, kusoma Qur'ani, haiko hadithi iliyosihi katika hilo. Wa in kana majmuu, ijapokuwa ukizikusanya, kwa sababu sawa si sahihi, si ndio? Lakini pia kiulumu hadithi, hadithi ikiwa si sahihi lakini zikapatikana dhaifu dhaifu nyingi, basi zinakuwa zapata nguvu. Dhaifu plus dhaifu is equal to inakuwa qawiyu. Wanasema kwa majumuu yake tukizikusanya sawa zinaweza kufanywa kazi, lakini anasema wa in kana majmuu ma warada, ijapokuwa mkusanyiko wa zote zilizosimliwa fi dhali, katika hivyo, takumu bihi alhujja, zinasimama kuwa ni hoja inda ghairihi, zinasimama hoja kwa upande mwingine, kwa maana upande wa wale wanaosema haifai. Ukizikusanya kwa pamoja zinapata nguvu, zinasimama hoja kwa wale wanaosema kuwa vipi haifai kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba. Lakini pamoja na hivyo, aktharuha qabilu ta'wili, nyingi zao zinakubali kutaawiliwa. Kwa hiyo kuna magomvi haya. Hilo jambo uharamu wake tumeliona, eh? Haya, jambo la tano, almukthu fil masjid, kukaa msikitini kwa mwenye janaba ni haramu. Almukthu fil masjid, kukaa msikitini. Yahrumu ala aljunubi, ni haramu kwa mwenye janaba an yamkutha fil masjidi, kukaa msikitini. Kwa ushahidi gani? Li hadithi ya Aisha, kwa hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume rehma na amani juu yake pale Madina. Alipokuja Madina, wa wujuhu buyutu ashabihi, na milango ya nyumba za masahaba zake, sharia, zile njia zake, fil masjidi, lazima upite msikitini ndio uingie nyumbani mwake. Pale Madina pale kwenye ule msikiti ule ulivyojengwa, basi majumba ya wale masahaba waliokuwa pale jirani na msikiti ilikuwa ya kama kwamba kama ua fulani hivi zimeungana. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwenye nyumba hizo lazima upite msikitini. Tuchukulie huno msikiti, majumba yako huko yamegusana na nini? Yamekuja yamegusana na msikiti. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwenye nyumba hizo lazima upite hapa msikitini, utoke huko ndo uingie uwanja huko, na utaingia nyumba utakayo katika hizo zilizoko hapo. Na vile vile ukitoka huko utakwenda safari lazima upite wapi? Msikitini.
Wa wujuhu, na milango, buyutu ashabihi, za nyumba za sahaba zake, sharia, zile njia zake, fil masjidi, njia yake iko msikitini. Fakala, Mtume akawaambia hivi, wajihu hadhihi albuyuta, jamani elekezeni nyumba zenu, anil masjidi, ziepusheni zisielekee ndani msikitini, ili watu wakitaka na wasipite msikitini. Tuko pamoja? Wajihu hadhihi albuyuta, zielekezeni nyumba zenu hizi, an masjidi, yani ziepusheni zisielekee msikitini. Masahaba alipoambiwa hivyo wageuze milango yao, wakachelewa kufanya hivyo kidogo. Thumma dakhala Rasul sallam, kisha mtume akaingia nyumbani mwake akakawe. Walam yasna'u alqaumu shay'a, na hawakufanya wale watu chochote kule walichoagizwa kwamba wageuze milango yao, hawakufanya. Wenye wao hawakufanya, walikuwa wanasubiri faraja kwamba mtume keshawaambia geuzeni, lakini wakachelewa wakiwa na tamaa pengine inaweza ikashuka aya ikatoa ruhusa. Maana kugeuza kidogo ndio unajua tena mambo ya kubadilisha badilisha mwelekeo kidogo shida pia. Kwa hiyo ndio maana si kwamba waliasi amri ya mtume, la la la, walichelewa kutekeleza, walitaraji kwamba inaweza ikatokezea nini, ruhusa. Basi wajaa, akaja mtu anasema walam yasnau alqauma shay'a, hawakufanya wale watu chochote. Kwa nini hawakufanya? Rajaa yanzila fihim rukhsa, kwa kutaraji kwamba inaweza ikashuka kwao rukhsa. Kwa fakharaja ilaihi, mtume akatoka tena mara nyingine, fakala, akawaambia tena mara ya pili, wajihu hadhihi albuyuta, geuzeni nyumba hizi, anil masjidi, ziepukane zisielekee msikitini. Fa inni, kwani mimi, la ahillu almasjida, sihalalishi msikiti, lihaidhin, kwa mwenye hedhi, wala junubin, wala mwenye janaba. Na kwa majumba yalivyojengwa, ina maana lazima wafanyeje? Watakuwa pita pituka. Tunafahamiana jamani? Hadithi rawahu Ibn Majah wa Tabarani, ikapokewa na Ibn Majah na Tabarani. Wal hadithani, na hizi hadithi mbili zilizosoma hapa, yadullani, zinaonyeshea ala adami hilli lubthi, ya kwamba adami alhilli, kwamba si halali allubthi fil masjidi, kukaa msikitini, walmukthi fihi, na kukaa kwenye msikiti, lilhaidhi, kwa mwenye hedhi, waljunubi, na mwenye janaba, si halali, zinaonyeshea hivyo. Lakini yurakhasu lahuma, wanaruhusiwa wawili hao, mwenye janaba na mwenye hedhi, fi ijtiyazihi, kupita pale msikitini. Ijtiyazi, kupita kutoka huko ukapita, au una shida ya kitu msikitini, kuingia hata kama una janaba, kuingia umekuja umeshukua, au umekuja kuweka kitu, hiyo inajuzu. Ni kukaa tu ndio imekatazwa. Ijtiyazihi inajuzu, yurakhasu lahuma, imeruhusiwa kwa wawili hao fi ijtiyazihi, kupita pale msikitini. Liqauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah inayosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takrabu salata, msikurubie sala, wa antum sukara, na huku mkiwa mmelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mnakijua mnachokizungumza ndani ya sala. Wala junuba, wala mwenye janaba asikurubie msikitini pale, illa, isipokuwa abiri sabili, mwenye kupita njia. Illa abiri sabili, isipokuwa mwenye kupita njia. Ndio hiyo unapita hapa unakwenda kule, hiyo haijakatazwa. Hata taftasilu, mpaka mukoge tena mtakaa. Kwa hiyo aya hiyo imejuzisha kupita njia, yani kupita huko kutoka kule, au kuwa una shida ya kitu unaweza ukapita msikitini ukachukua hata kama una janaba, hata kama una haidhi. Lakini ushahidi mwingine wa an Jabir radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir Allah amridhie amesema kwenye wajihu lihadhihi albuyuta anil masjid, ya geuzeni majumba hii muyaepushe na msikiti, fa inni, kwani mimi, la uhillu almasjida au la ahillu almasjida, siuhalalishi msikiti, lihaidhin wala junubi, kwa mwenye hedhi wala mwenye janaba. Ikaja rawahu Abu Daudi, wapo na Abu Daudi. Kuna hadithi hiyo hapo kweli niliacha. Wa an Ummi Salamata, si ndio eh? Kutoka kwa Mama Salama radhiallahu anha qalat, amesema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia Mtume rehma na amani juu yake, sarhata hadha almasjida, Katika kiwanja cha huu msikiti. Sarha hadha almasjid ni kiwanja cha ule msikiti. Fanada, akatangaza bi'ala sautihi, kwa sauti yake kubwa sana, akasema hivi: innal masjida la yahillu lihaidhin wala lijunubi, hakika msikiti si halali kwa mwenye hedhi wala kwa mwenye janaba. Hadithi rawahu Ibn Majah wa Tabarani, imepokewa na Ibn Majah na Tabarani. Wal hadithani, sema na hadithi mbili hizi, yadullani, zinaonyeshea ala adami hilli, ya kwamba hakuna uhalali alubthi fil masjidi, ya kukaa msikitini, walmukthi fihi lilhaidhi, na kukaa humo kwa mwenye hedhi, waljunubi, na mwenye janaba. Lakini yurakhasu lahuma, wanaruhusiwa wawili hao, fi ihtiyazihi, kukatiza pale msikitini, yani kupita tu. Liqauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takrabu salata, msikurubie sala, wa antum sukara, na hali ya kuwa mmelewa, hata taalamu ma takuluna, mpaka muwe mnakifahamu mnachokizungumza kwenye sala. Wala junuban, wala mwenye janaba asikurubie pale msikitini, illa abiri sabili, isipokuwa kwa mwenye kupita njia, mwenye kukatiza yani. Hata takhtasilu, mpaka mkoge ndio mtakaa mle. Ushahidi mwingine wa Jabir radhiallahu anhu kala, amesema kana ahaduna, alikuwa mmoja wetu, yamurru fil masjidi, akipita msikitini, junuban, hali ana janaba akipita, lakini mushtazan, kwa kukata njia tu, ile mushtaza kwa kupita njia, kapita kule katokeza hivi, wakipita. Hadithi hii rawahu Ibn Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba wa Said bin Mansuri, na Said bin Mansuri fi sunanihi, katika sunani yake, yani kitabu hicho. Lakini pia nyingine, wa an Zaid bin Aslam qala, kutoka kwa Zaid bin Aslam amesema, kana ashabu Rasulillah, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamshuna fil masjidi wa hum junubu, wakitembea msikitini hali wana janaba. Kutembea ndio kupita, eh? Wakitembea kwa maana wakipita msikitini, wa hum junubu, kuonyesha kwamba kupita tu kwa mwenye hedhi na kupita kwa janaba si dhambi, lakini ikiwa yule mwenye hedhi hatoogopa kuchafua. Tunaelewana eh? Kama kuna hofu ya kuchafua kwamba labda atadondosha dondosha vitu, hiyo sasa itakuwa hata kukatiza haitotakikana. Hadithi hii rawahu Ibn al-Mundhir, amepokea Ibn Mundhiri. Nyingine wa an Yazid bin Hubayb, kutoka kwa Yazid bin Hubayb anasema anna rijalan min al-ansari, hakika vijana katika Ansari, Ansari yani watu wa Madina hao, kanat abwabuhum yalikuwa milango yao ya nyumba zao, ila almasjidi, yameelekea msikitini. Kwa hiyo fakanati, ilikuwa tusibuhum janaba, wanapatwa na janaba, fala yajiduna alma, na maji hawayapati, wala tarika ilaihi, na hawana njia ya kwenda kuyapata maji, illa min almasjidi, isipokuwa lazima kuyatafuta maji, njia ikowepo wapi? Wapite msikitini. Kwa wakipita, fa anzala Allahu taala, ndiyo Allah akateremsha aya akasema, wala junuban illa abiri sabili, kwamba mwenye janaba si halali msikitini isipokuwa kwa kupita njia. Hadithi hii rawahu Ibn Jariri, imepokewa na Ibn Jariri Tabari, huyo mfasiri mkubwa wa Qur'ani. Qala, amesema Shaukani, Imam Shaukani akasema, aqiba hadha, mwisho wa hadithi hii akasema hivi, wa hadha, na hii min ad-dalala, ni miongoni mwa dalili ala almatlubu, tena juu ya kile ambacho kitakiwacho, bimahali, yani kimekuja katika pahala, la yabqa ba'dahu raibu, ambapo pahala ilipokuja haibakishi tena shaka, maana imekata wazi wazi, habaki mtu na shaka kwamba labda tena kupita msikitini ana bado ana hofu hofu, hakuna shaka. Lakini nyingine, wana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, qala, amesema qala liya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinambia mimi Mtume rehma na amani juu yake, na wilni khumrata min almasjid, hebu kanichukulie ule mtandio wangu kule msikitini. Khumra ule, najua mashekhe wanavaa ile hapa kama mtandio anajitanda hapa kichwani, tushafahamu. Anamwambia mama Aisha, kanichukulie mtandio wangu kule, sijui itakuwa usiku itamtandio tuiteje.
Mwana wa kiume huyo, si wa kike. Na wilni alkhumra, hebu kanipe ule mtandio wangu, min almasjidi, huko msikitini. Fakultu, sema nikamwambia mama Aisha huyo, sema nikamwambia inni haidhu, wewe wanituma msikitini kakuchukulie na mimi na hedhi, si unajua. Fakala, mtume akamwambia inna haidhatuka laysat fi yadika, hedhi yako haiko mkononi mwako. Hedhi yako haiko wapi? Haiko mkononi, kwa maana yake kanichukulie huko wewe. Hadithi rawahu jamaa illa al-Bukhari. Wan Maimuna, nyingine kutoka kwa Maimuna radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume yadkhulu ala ihdana, akiingia kwa mmoja wetu, mke wa mtume Maimuna naye huyo Yadkhulu ala ihdana, akiingia kwa mmoja wetu katika wake zake akusudia, wa hiya haidhun, tena akiwa mke huyo ana hedhi. Akifika fayadhau ra'sahu, aweka kichwa chake mtume fi hijriha, kwenye paja la mkewe. Wewe wafanya hivyo? Usinijibu mie, jijibu mwenyewe. Na hiyo nafasi leo yapatikana, ati utoke huko ujitie deko ukaanguke mapajani kwa mama Kiruasha, au sio? Anasema akaanguka, kwa maana akalala. Fayadhau rasahu, akaweka kichwa chake fi hijriha, kwenye mapaja ya mkewe mmoja. Fayakrau alquran, basi pale kalala kwenye mapaja asoma Qur'ani pale pale. Wa hiya haidhu, na huo mto uliolaliwa una hedhi. Tunaelewana sijui Kuonyesha kwamba pia si tatizo hilo, naweza ukalala pale kwenye mapaja pale na ndio mvua iko sawa Lakini si tatizo kusoma Qur'ani hali ya kuwa mtu kalala pale. Nifahamike lakini sije kafahamika kulala kwenyewe kule, mtu akawa yuko kwenye kazi kalala anafanya ile kazi, sema tumesoma si haramu asoma Qur'ani huko asoma Qur'ani. Sio hivyo. Tushafahamiana. Mimi naogopa ndio maana nasema hivi. Thumma takumu hidana, kisha ananyanyuka mmoja wetu bi khumratihi, ananyanyuka na hiyo khumra yake, huo mtandio wake. Fatadhaaha, anakwenda kuweka mtandio fil masjidi, anakwenda kumwekea kule msikitini. Wa hiya haidhun, na akiwa ana nini? Ana haidhi, kuonyesha kwamba si tatizo kuingia msikitini kwenda kuweka kitu au kuchukua kitu vile vile. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Nasai, imepokewa na Ahmadi na Imamu Nasai, walahu shawahid, na hadithi ina ushahidi mbalimbali mwingine ambao unasapoti hadithi hii. Nafikiri inshallah tuwekeni hapa kama kuna swali tuulize inshallah.